Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Amani ya Mwenyezi Mungu iwe juu yenu. Naitwa Sheikh Msafiri Njalambaha, Sheikh wa mkoa wa Mbeya na mwenyekiti mwenza wa kamati ya amani ya viongozi wa dini mkoa wa Mbeya. Katika siku mbili zilizopita, taifa letu lilikuwa na uchaguzi wa serikali za mitaa nchi nzima. Uchaguzi huo ambao ulifanyika tarehe 27. Niseme la kwanza kabisa ni kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu ambaye ametuwezesha kupita salama katika jambo hilo. Katika nchi yoyote duniani linapokuja swala la uchaguzi ni swala zito na gumu na ni kubwa. Kwa hivyo nchi inavyoweza kupita salama katika uchaguzi ni swala la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Na kwa upekee sana nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kuwezesha mkoa wetu wa Mbeya kuweza kuvuka salama katika uchaguzi huo. Hakukuwa na vitu vyovyote, viashiria vyovyote ambavyo vya kuvunja amani katika mkoa wetu katika swala hilo. Ni jambo zuri na ni jambo sana la kumshukuru Mwenyezi Mungu. Swala la uchaguzi ni swala nyeti na ni swala zito. Sisi katika kitabu kitukufu cha Mwenyezi Mungu Qur'ani, sura ya 3 aya 26, Mwenyezi Mungu anazungumzia swala hilo kwamba ni lake yeye. Mwenyezi Mungu anasema kwamba anamwambia mtume wake kwamba ewe mtume, sema wewe Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa ufalme, na wewe ndio mwenye kuondosha ufalme, na wewe ndio mwenye kutukuza ufalme, na wewe ndio mwenye kudhalilisha ufalme, na wewe ndio mpangaji wa kila kitu. Kwa hivyo linapokuja swala la uchaguzi, si kwamba ni swala ambalo sisi binadamu tunalifanya tu, lakini ni swala ambalo linamgusa Mwenyezi Mungu, kwa sababu Mungu ndiyo anayepanga nani amchague na amweke katika wadhifa gani. Unapomuona mtu ni kiongozi, sio kwamba amejiweka yeye mwenyewe, lakini Mungu anakuwa amepitisha mipango yake na kumteua yeye au kumchagua yeye awe katika wadhifa ule. Kwa hivyo ni swala la kimungu, si swala tu la kibinadamu kama tunavyoona binadamu tunafanya, lakini Mungu ndiyo mpangaji wa yote. Hivyo kama nilivyosema awali, tunamshukuru sana Mwenyezi Mungu, na nichukue fursa hii pia kuwapa pongezi wale wote ambao Mwenyezi Mungu amewajalia wameweza kufaulu kuweza kushinda katika nafasi hizo, na vile vile nawapa pongezi hata wale ambao walishiriki lakini kura zao hazikutosha. Na naomba kwa pamoja sasa ushirikiano uwepo, kwamba wale ambao wamechaguliwa basi waendelee kufanya hiyo, lakini wakishirikiana na wale ambao kura zao hazikutosha, basi watoe ushirikiano kwa kuweza kushirikiana pamoja na wale ambao wamefanikiwa kupata nafasi hizo, kwa sababu wote kwa pamoja lengo la kugombea ilikuwa ni kwa ajili ya kuitumikia nchi yetu, kuijenga nchi yetu, kuleta maendeleo ya nchi yetu na kuwatumikia wananchi wa nchi yetu. Kwa hivyo mashirikiano, hali iliyobakia sasa hivi sio uchaguzi tena, kilichobakia ni kushirikiana kwa pamoja ili tuweze kuona kwamba maendeleo ya nchi yetu yanasonga mbele. Na nitoe vile vile mwito kwamba kwa yule ambaye kura zake hazikutosha, basi safari hii ya kufanikiwa, lakini safari ijayo anaweza akashiriki, huenda akafanikiwa, kwa sababu kama nilivyosema, yule anayekuwa amepata nafasi fulani anakuwa amechaguliwa na Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo labda wakati wake huyu ambaye hakupata ulikuwa haujafika, kwa hiyo wakati ujao akishiriki basi anaweza akafanikiwa kupata nafasi hiyo. Vile vile nizidi kuwaasa wananchi wenzangu wa mkoa wa Mbeya kwamba hali hii ambayo tumeionyesha safari hii ya utulivu na kuendesha uchaguzi katika hali njema kabisa na kufanya uchaguzi uweze kupita salama, tuendelee nayo. Sisi viongozi wa dini tumekuwa tukiomba mara kwa mara kama Mwenyezi Mungu atuletee umoja, mshikamano, amani na utulivu. Sasa haya yanavyotokea, hakuna shaka kwamba ni majibu ya maombi yetu kwa Mwenyezi Mungu. Hivyo tunazidi kuomba na tutazidi kuomba, na nawaasa wananchi, hali hii tuendelee nayo mbeleni. Mungu akijalia, mwakani kuna uchaguzi mkuu wa nchi. Kwa hivyo kile ambacho tumekipitisha wakati huu wa sasa hivi, basi katika uchaguzi ule mkuu naomba kije kuwa kikubwa zaidi, kwamba nchi ipite katika utulivu mzuri, katika hali ya maridhiano, katika hali ambayo ya kujua lengo letu ni moja tu, kuijenga Tanzania na si vinginevyo. Baada ya kusema hayo, niseme tu Mungu azidi kuibariki nchi yetu na Mungu azidi kuzidisha umoja na mshikamano katika nchi yetu. Nawashukuruni sana.
Naitwa Sheikh Ibrahim Omar Bombo, ni imamu msikiti huu wa Isanga na niko na viongozi wangu waandamizi, kiongozi wa msikiti huu pia na mstahiki meya wa jiji la Mbeya. Kwa hakika kwanza kabisa tumshukuru Mwenyezi Mungu Kutujalia afya njema na uzima, lakini pili kutujalia kuwa ni Watanzania tuliozaliwa ndani ya Tanzania. Shukurani zote tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa hili ambalo yeye mwenyewe alilifanya kwa hiari yake. Ninalotakiwa kulizungumza sasa hivi, tarehe 27 mwezi wa 11, Tanzania ilikuwa na jambo lake nchi nzima, na walilahi alhamdu, hilo jambo la uchaguzi wa serikali za mitaa, kupata viongozi wa mitaa, vitongoji. Kwa hakika tarehe 27 imepita na viongozi wameshapatikana, na viongozi hao tunaamini wale waliochaguliwa ni ndio viongozi ambao Mwenyezi Mungu alishawachagua toka enzi hizo, na sisi kama binadamu ilikuwa ni nafasi yetu tu kutekeleza ili tuweze kupata kuongozwa na watu hao. Kwa hiyo chaguzi za serikali ya mitaa Tanzania nzima na hususan Mbeya ikiwa ni sehemu ya Tanzania, Mbeya hapa imefanyika kwa utulivu, ni tofauti na fikira za watu walivyokuwa nadhani kwamba uchaguzi utakuwa na vurugu na kashikasi nyingi, watu watakupata ghasia nyingi. Kwa hakika kwa mkoa wa Mbeya tunazo sababu zote za kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba uchaguzi umepita salama na raia wanaendelea na kazi zao na watu wamefurahia, jambo limeshapita tayari. Zile dhana za kusema kwamba watu wataingia barabarani, wataandamana, watachoma matairi au watapingana na maamuzi yaliyofanyika, kwa kweli kwa mkoa wa Mbeya halijatokea. Sasa kwa nafasi hii nipende kuwashukuru sana viongozi wa mkoa wa Mbeya, hususan wale walioweza kushiriki katika jambo hili kwa nguvu zao, akili zao, uwezo wao na kwa dhamana ya ofisi waliopewa kuongoza. Nimshukuru sana mkurugenzi wa halmashauri ya jiji la Mbeya, ndugu yetu John Nchimbi, ni kijana ambaye anasimamia halmashauri vizuri. Mkurugenzi huyu tunamwombea kwa Mwenyezi Mungu aendelee, busara zake na hekima zake zimepelekea, sio yeye peke yake na wenzake, lakini zimepelekea leo utulivu wa Mbeya katika jambo hili, pamekuwa na utulivu kwa asilimia kubwa sana. Lakini wengine, mkuu wa wilaya Beno Malisa, yeye ni kada pia, ameweza kuparticipate katika jambo hili. Tumshukuru sana kusimamia usalama wa wilaya yake kwa kuweza kuhakikisha kwamba hakuna fujo yoyote inayoweza kutokea. Lakini kipekee kabisa mkuu wa mkoa ambaye ndo mwenye dhamana usalama wa mkoa wake, tumshukuru sana kwa maagizo yake aliyokuwa akishauriana na wenzake, ameweza kulifanya jambo hili na kushirikiana na wenzake. Hatimaye mkoa wa Mbeya umekuwa mkoa wa kijani ndani, mkoa wa kijani kimazingira na mkoa wa kijani kama mazingira tunavyoyaona, lakini ukijani huo umesababisha watu waendelee kunufaika na neema kama ambavyo mkoa jiografia yake ni jiografia ya kilimo. Kwa hiyo mwisho kabisa, sisi kama viongozi wa dini kazi yetu kubwa ni kuiombea amani nchi yetu ya Tanzania, na imekuwa ni mfano bora sana nchi yetu katika chaguzi mbalimbali. Kweli dosari ndogo ndogo hazikosekani katika watu, hata katika familia hawakosekani watu wawili watatu watakaoweza kuleta dosari, lakini bilhakika dosari zile zisiharibu mazuri na mema yaliyofanyika katika nchi yetu na katika mkoa wetu kwa ujumla.